Shetani ni mwongo.
Satan is a liar. Sema shetani ni mwongo wewe.
Shetani ni muongo.
Tena ni baba wa uongo.
Tena ni baba wa uongo.
Moto umesambaa.
Hallelujah.
Yes, mtumishi wa Mungu, tunapoita moto kuna kitu kimetokea mahali pale, na kama unavyoona wameweza kumbeba huyu ni kijana, sijui ni baba, sijamuona vizuri, lakini wameweza kumchukua na kumpeleka mbele.
Ndio. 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 Ndio.
Hapa kweli tunapoita moto, tuendelee kuita moto kwa sababu kweli moto unashuka.
Wote. Majini yote.
Kimetokea.
Ndio.
Hakika moto uko mahali hapa.
Ndio.
Kama unavyoona unamsaidia.
Ndio.
Maana moto umeshuka kwake.
Ndio.
Kile ambacho kiko ndani yake, hakika kimeona moto unakuja, na ndio kilichomtupa chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya! Na wewe unayetusikia kupitia redio, endelea kuongeza imani yako.
Ndio.
Kwa hiyo msikilizaji wetu, popote ulipo redioni, endelea kuweka imani yako juu na uite moto, na kweli utashuka kwenye tatizo.
Ndio. Ndio.
Moto njoo! Kuna uliofika mahali hapa.
Something happening.
Kitu kimetokea tena kule mbele.
Ndio kingine.
Lazima moto utokee leo. Lazima utokee wewe unayetufuatilia na wewe uliye mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Endelea kuongeza imani yako.
Ndio.
Leo kama nilivyowaambia tangu asubuhi, lazima utoke wa tofauti kabisa.
Ndio. Miujiza ya papo kwa papo.
Yes, mtume, mtume, mtume.
Ndio mwanangu.
Jamani, vitu vinaendelea kutokea.
Ndio.
Yaani ni upande huku na kule. Sio wanawake, sio wanaume wanapokea siku ya leo.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nimwambie mtu ambaye yuko mahali hapa asiogope, zamu yake inakuja.
Ndio. Ndio.
Kama wale wameweza kupokea, na wewe unaenda kupokea siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Yes.
Yeah, mama Saka. Sema moto. Sema moto. Kuna watu wako hapa wanaota ndoto usiku.
I do see some people here, they tend to see dreams in the night.
Wengine wako hapa wanaota wanalawitiwa.
They dream being sodomized.
Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Right now, right now.
Naamuru moto.
I command the fire.
Naamuru moto.
I command fire.
Wewe chini mahaba.
Moto!
Wewe chini mahaba.
Moto!
Nakuamuru moto.
I command fire.
What? Something happening.
Kitu kimetokea.
Ndio.
Kitu kimetokea mtume. Neno lako ni unabii tosha kabisa.
Ndio.
Umetamka tu wewe chini na hapa, na hakika kuna mtu anaenda kufunguliwa sasa.
Ndio.
Na hakika kuna mtu anaenda kufunguliwa kama unavyoona, wanampeleka kule mbele.
Ndio. Ndio.
Hakika leo anaenda kufunguliwa. Na wewe unayetufuatilia, na wewe unayetusikiliza, kama nilivyokuambia, weka mkono wako kwa imani kwenye redio hiyo unayosikiliza, na utapokea uponyaji mara moja, uponyaji wa papo kwa papo.
Ndio. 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 Yaani ni papo kwa papo.
Imekwisha kwenda kwa sababu Mungu unayemtumikia ni Mungu wa ajabu sana.
Ndio. Asante sana.
Yes.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Asante sana, pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Ndio, ndio. Sasa nakwambia kwamba unatakiwa kuamini. Tumbo langu njoo. Tumbo langu njoo. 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 Tumbo langu njoo. Something happening.
Kitu kimetokea.
Ndio.
Kitu kimetokea mtume.
Ndio.
Kama unavyoona, umetamka tu ukisema waliofichwa, walio kwenye mashimo, walio kwenye mapango, ulipoita na sasa wanarudi, wanarudi.
Ndio.
Kama unavyoona wanamsaidia mtu huyu, hakika wanaenda kurudishwa.
Ndio. Ndio.
Waliofungwa kwenye magereza, waliofungwa kwenye mashimo, hakika wanaenda kurudishwa, na kamba hizo zinaenda kukatika kwa jina la Yesu.
Ndio. We. Wamechukua mtoto wako. Wamechukua mtoto wako. Wamechukua mtoto wako. Sema mtoto wake njoo. Mtoto aliyechukuliwa njoo.
Kitu kimetokea.
Ndio, ndio, ndio.
Kitu kimetokea mtume.
Ndio.
Neno lako ni unabii kabisa.
Ndio.
Neno lako ukitamka inakuwa mara moja.
Ndio.
Kama unavyoona unamsaidia, hakika umesema tu na imekuwa.
Ndio. Ndio.
Maanake kile ambacho kilikuwa kinamsumbua kimekwenda kuondoka. Ndio maana nasema ongeza imani yako wewe uliye mahali hapa, na wewe uliye kule nyumbani ongeza pia imani yako na utafanikiwa kabisa.
Ndio. Ndio. Mambo ni moto. Ndio.
Yes, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
I say
So, shekete.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Naota ukiwa kitandani usiku umelala.
Asubuhi nikiwa nikiamka nasikia kiuno kinauma, mgongo naumwa, nikienda kazini kazi yani sifanyi kwa uhuru. Hiyo yote ni kwamba nilikuwa nimepitiwa na mashetani ya staili hiyo.
Na mpaka sasa unajisikiaje baada ya kuja katika madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu Anthony Mkane?
Nashukuru Mungu, madhabahu ya Anthony Mkane inafanya kazi kwa nguvu za Mungu.
Pia kama changamoto kama zako, kuota ndoto kupitia magumu, na jambo gani la kumwambia?
Imani ni kwamba sisi wanasema hatuwezi kuiamini yote, lakini kwa sasa mimi nawaambia waje wataokolewa, na wawe wana imani kali ndani ya moyo
Out.
Toka nje.
wao na ndani ya nafsi
Out.
Toka nje.
zao, wawe na imani kali, kwa sababu usipokuwa na imani ndani
Toka nje.
Out.
Wewe joka.
You serpent.
Wewe joka.
You serpent.
Wewe joka.
You serpent.
Wewe joka wewe.
You serpent.
Wewe joka wewe.
You serpent.
Wewe joka wewe.
You serpent.
Nakwambia ondoka.
I tell you to go out.
Nakwambia ondoka.
I tell you to go out. Yes.
Wewe joka wewe.
You serpent.
Eh. Eh. Unafanya?
Wewe uliyekaa hapa endelea kwa.
Eh. Eh.
Yes, na hayo ni matendo makuu yanayoendelea mahali hapa kama unavyoweza kusikia ndugu msikilizaji wetu, kwa kweli kuna mambo makubwa ambayo yanaendelea mahali hapa.
Wewe toka hapa.
Usitoke kwenye redio yako.
Wewe toka, toka.
Get out.
Wewe.
Get out. Hakuna ukimwi tena.
Get out.
Toka nje. Upo huru. Upo huru. Upo huru. Upo huru.
Out. You are.
Toka nje, upo huru.
Nenda kapime.
Go and be tested.
Nenda ukapime.
Go and be tested.
Na urudishe majibu, umeshapona.
And you should bring your results.
Damu ya Yesu imekuosha.